Maskini sana wakati inaachana na Denmark, lakini Norway imepata nini, deep sea ambayo ina oil, na Norway wamekuwa matajiri duniani. Ukisikia nchi tajiri duniani ni nchi hizi nne za Nordic country, Denmark, Sweden na Norway na Finland. Lakini mali asili walionayo ni oil tu, hakuna kitu kingine, ni oil tu ambayo wanauza dunia nzima kama wanavyo. Lakini ni nchi welfare yao ni nchi tajiri duniani. Sasa sisi Tanzania tuna madini ya aina ngapi? Na haya madini ni kwa nini hawa mtandao ni wao wanafanya biashara ya hii madini? Ni kwa nini wameweka mikataba feki kuuza mali asili za Tanzania? Na ni kwa nini kule kwa walengwa kabisa kwenye madini kule hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna miundombinu? Wananchi bado wanahangaika na madawati. Kweli dunia, sayansi na teknolojia, kwa nini? Naamini wakati sahihi ni huu na Mungu ameruhusu ni sasa.
Yeah.
Mimi naomba tuombe pamoja kwa siku ya kesho. Naomba tumtangulize Mungu. Tumtangulize Mungu na tunaamini Mungu anakwenda kutushindia kwa jina la Mungu wetu aliye hai aishie milele, Alfa na Omega.
Amen.
Tukumbuke mabango yetu, tukumbuke kuwa pamoja, tukumbuke barakoa, tukumbuke maji kidogo, chukua chupa ya maji kuwa nayo, tukumbuke kuwa linkin, tushikamane wote, tusiachane, tusiachane wote, tuwe pamoja. Naomba kwa ruhusa yako niombe kwa ajili ya kesho.
Karibu dada.
Asante. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku ya leo na kushukuru kwa wakati huu umetukusanya pamoja, maana unatuambia wakusanyapo wawili watatu, nami nipo katikati yao. E Mungu mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, naomba utusamehe pale tulipenda kinyume na mapenzi yako kwa njia ya kuwaza, kunena na kwa kutenda. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni. Mungu wa mbinguni, kama ulivyotuandikia katika kitabu chako kitakatifu, ufalme wako uje hapa duniani na hapa mbinguni. Mungu wa mbinguni, tunaomba ukatusimamie katika siku ya kesho. Naomba ukatusimamie mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Neema yako ikapate kutawala katika siku ya kesho. Kama ulivyomtanguliza Yusufu alipouzwa na ndugu zake, alipokwenda kwenye nyumba ya Potifa, Mungu wa mbinguni alipotupwa gerezani, ulikwenda naye. Hata alipokuwa kwenye lile shimo, Mungu ulikuwa naye, unaongea naye, unampa maelekezo. Mungu wa mbinguni, ulivyokuwa na Musa akienda kwa Farao, akiomba kibali kwa Farao, anataka akaombe jangwani na wana wa Israeli, Mungu ulikwenda naye, ulimwambia Musa, umeshika nini mkononi? Nimeshika fimbo. Angusha hiyo fimbo. Lakini ile fimbo Mungu ilikula zile nyoka za Farao. Mungu, naomba ukatutangulie kesho. Polisi watakaotuzingira, Mungu wa mbinguni, kawazingire na ile nyoka ya Musa, tukapate kushinda kwa utukufu wa jina lako. Mungu Baba, tuseme nini mbele zako? Tunarudisha sifa na shukrani. Mbariki kila mmoja aliyopo mahali hapa Mungu, kamshike mkono, maana wewe ndio jemedari wa vita, mfalme wa amani. Katupiganie vita hii Mungu wa mbinguni. Tunakwenda kuwaweka viongozi wahuni, viongozi wanaojilimbikizia mali. Mungu wa mbinguni, tunawapatiliza katika kizazi cha kimwili na kiroho. Hawana uwezo, hawana mamlaka. Bwana Yesu, mfalme wa majeshi, Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, Mungu mwaminifu, tunaomba ukatutetee na kutupigania. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tukiomba na kushukuru, maana ni Mungu usiyeshindwa, mfalme wa amani. Neema yako ikakapate kumzingira kila mmoja aliyopo mahali hapa, mfalme wa majeshi. Tukauone ukuu wako, tukauone ufalme wako Mungu wa mbinguni, ukatutetee na ushindi wako, tukapate kuliinua jina lako takatifu kupitia wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nikiomba na kushukuru. Amina. Asante sana.
Amen. Shukrani sana. Na tukutie moyo.
Polepole atapatikana, wala usijali. Na tunamwamini Mungu atapatikana akiwa hai. Tunaendelea kumlilia Mungu, tunaendelea kupaza sauti, na Mungu ni mwaminifu, atafanya jambo sister. Kwa hiyo msalimie mama, mwambie mama tunampenda na tunaendelea kupaza sauti kama jinsi anavyomtegemea Mungu. Mama aendelee hivyo hivyo na aendelee kutuombea vijana wake pia, kwamba tunaendelea kupambana kwa ajili ya shujaa wetu aweze kurudi akiwa mzima. Inshallah Mungu atafanya.
Amen. Asante sana, mbarikiwe.
Amina, shukrani.
Asante.
Ya, huyu alikuwa dada yake na Polepole. Yaani anaomba, ana courage, sijui unaelewa. Yaani pamoja na matatizo yote lakini bado ana courage, bado anaamini Mungu yupo. Unaelewa? Pamoja na kwamba ndugu yake hajui yuko wapi. Yuko kizuizini, hajui anakula nini, hajui anafanya nini, hajui hali yake, lakini ana nguvu, eh? Umeona hiyo courage hiyo? Ana nguvu, ana nguvu, bado anamwamini Mungu kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo my sister, usijali. Tunapambana na kesho tunaanza ngwe ya kwanza, ngwe ya tatu, I mean ya pili. Tunaendeleza ukombozi wa nchi yetu. Lazima Chura Kiziwi akubali kitu ambacho tunakitaka sisi. That's it. Nani Sama? Sama? Sama sijui amelala.
Kaka Sama naona okay, endelea kaka Sama.
Sama?
Nakusikia, nakusikia.
Sama akapumzika huyo au? Ah, yupo.
Okay, nani namruhusu mtu mmoja wa mwisho alafu nikuachie kijiti.
Nakusikia. Okay, poa poa poa.
Sawa. Kipaza, una dakika 3 kama sio 2.
Yes, my brother.
Unasikilizwa na watu tofauti, wako wengi. Ni karibia watu 6,000 kama sikosei.
Asante. Asante sana brother, ambao nione utaambia kabisa nimevaa t-shirt la Tanzania ambalo nitalibadilisha liwe Tanganyika.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo cha msingi nilikuwa nataka kukazia kwenye swala la maandamano ya kesho. Nafikiri watu cha msingi wasiachane kwenye magrupu. Hii ni pointi muhimu sana ambayo nahisi kila mtu inabidi aisisitize kwa usiku wa leo.
Ongeza sauti kidogo.
Yes, nasema kwa kesho kabisa ili niweze kusikika. Hapo nasikika?
Vyema kabisa.
Yes, mkuu. Kwa hiyo naomba kesho watu jamani wasiachane kwenye magrupu. Umoja wetu kama tulivyosema ndo ushindi wetu. Tunapotembea hakikisha mtu asichukuliwe mbele yetu hata mmoja, kwa sababu hao jamaa wameshaogopa mbele ya macho ya watu, kama tunavyojua dunia nzima inawaangalia. Tusikubali mtu achukuliwe akapelekwa ambako hatupajui. Bora wote, kama ni wataua watumia hapo hapo waue wote, ili mama wao tumuongezee ushahidi wa ICC, kwa sababu bado ICC ipo kazini na mambo yote yatakuwa hadharani. Kwa hiyo hilo ambalo nilikuwa nataka nisisitize. Na kingine nafikiri kama tunavyo protest kwa government, wote tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki. Kwa kipindi tulichofikia, hata kama ni ndugu yako yuko upande wa huu ambao ni wa kunyima watu haki ya kuishi, kuteka watu, mtu ambaye ananufaika tu kwa sababu ana ajira ya kulipwa 300,000 au 400,000, bado anaishi kwa mikopo. Hiyo inabidi nayo iwe ni sehemu ya protest zetu za kila siku katika jamii ya sasa hivi. Hivi ndivyo ambavyo tutaokoa nchi. Hatutaokoa nchi kwa kuwa tumezungukana na watu ambao tunawabembeleza katika ukweli ambao uko very obvious, my brothers and sisters. Kama una ndugu yako yuko kwenye system, at least kama hawezi kusupport hizi harakati, asiwepo kwenye ule upande wa kusema kwamba ana disappoint watu ambao wanaenda kupambania maslahi ya kila mmoja. Diaspora hakuna kitu ambacho tunanufaika, kama nilivyosema siku moja hapa. Hakuna mtu yote ambaye analipwa. Mimi siwezi kulipwa kuja kupambania haki zangu ambazo nilizikosa katika nchi yangu. Naomba watu hizi propaganda ziachwe kabisa na tuzipuuzwe ipasavyo. Kwa hiyo tunaomba sana watu wasisikilize watu ambao wanaongea upumbavu. Kama ni ndugu yako, kama ni nani, ikiwezekana mboycott, mblock, mfanye kila kitu, kwa sababu kama ndugu yako yuko tayari kutetea uuaji, huyo huyo ndugu hawezi akaja kukutetea wala kukupazia sauti siku ambapo utapatwa na janga lolote. Yake huyo tayari ni mbinafsi. Tumweke tumcategorize hivyo, na ikiwezekana hata siku za mbeleni hao watu waje kujengewa hata vile wanasema ni monument of shame au statue of shame, wapigwe mawe, yani kuanzia mashuleni watu wao wanafundishwa kwamba kulikuwaga na watu wasaliti wakati wa harakati za ukombozi wa nchi hii.
Vinginevyo tukiendelea kubembelezana hakuna sehemu tutakayofika. Ni hayo tu ndugu yangu, nataka nisiwapotezee muda, nataka kusisitiza hizo pointi zangu chache. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Shukran sana. God bless you brother. Thank you so much.
Asante sana bwana.
Ya, labda nisisitize tena kwa simu ambayo nilipokea kwa yule afisa, yule ambaye yuko nani, niliwaambia nilipigiwa simu na mtu ambaye ni yuko kwenye system. Polisi wamepewa oda, hakuna kupiga mtu risasi. Ili mnisikilize wote. Watu 2400 Instagram na watu 2700 TikTok na watu 1400 huko kwa Sama. Hakuna ruhusa yote ya kumpiga mtu na risasi. Courage ya kwanza tuko nayo hiyo. Kingine ni kwamba alichoshauri ni mabango mengi yaandikwe. Mabango mengi yaongee zaidi. Tunawaombeni sana mabango yawe mengi. Asitokee atakayefanya fujo, kwa sababu ni maandamano, ni endelevu ya amani mpaka tupate kile ambacho tunakitaka. Watanzania tunaweza tukaongoza kwa kuwaambia wenzetu kwamba amani inawezekana, tukaandamana kwa amani bila mtu yoyote kudhurika, bila mtu yoyote kuumia. The King nani, hebu mute. Tunaweza tukawaambia watu, tunaweza tukaprove duniani kwanza kwamba tunaandamana kwa amani na hakuna atakayedhurika hata mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo alichokisema ni kwamba kama fujo itatokea ni bora tukae chini wote, tupige magoti na mabango yetu. Ndicho kitu yule afisa alichoniambia niwaambie. Anasema kama una watu wawili watoto wanakusikiliza, washauri wafanye kitu kama hicho. Chukua mabango, tunaenda mbele kwa mbele kwa mbele. Mabango tunaenda mbele kwa mbele. Mabango tunaenda mbele kwa mbele. Ikiwa imedhuru sana, tunakaa chini wote, mabango tunainua juu. Hawawezi wakazuia watu 3,000. That is impossible. Hawawezi. Na akasema mtu yoyote atakayedondoka unamuinua. Asiachwe mtu yoyote nyuma hata mmoja. Guys, ni uhakika 100%. Hata internet yenyewe kuna asilimia chache sana kuzimwa kesho. Unasikia? Asilimia chache, labda kama watachezea hizo. Hakuna mtu atakayepigwa risasi kesho. Mchawi ni namba tu. Mchawi ni namba tu. Mchawi ni namba tu. Ni namba. Watu wanasema Instagram nimeganda. How? Instagram na watu 2300 ndio maana wanapungua. Jamani nimeganda tena. Sama. Sama. Tuende zetu,
Na bado nakusikia.
Kwa hiyo
tuendelee, nimemaliza mtu mmoja huku.
Okay, basi poa. Basi karibu Koko.
Anafuata Gorogo.
Alafu kutoka Koko taingia Silvester.
Kaka Sama alikuwa anafuata Gorogo au wengine Gorogo.
Nani? Ni Gorogo? Okay, Gorogo. Karibu Gorogo.
Asante sana kaka Sama bwana. Kwa hiyo mimi nimerudi tena hapa niwaambie ndugu zangu, kesho, leo mmemuona kile kijamaa kile Kimwigulu Nchemba, eti chenyewe kimekuja pale kikiwa na kasura kaupole, utafikiri chenyewe ni kimutu cha maana sana, kumbe ni fisadi likubwa. Eti kinatuambia eti jameni, kesho mkae ndani, sisi kesho tuna jambo letu. Kina siku moja katika kilipokuwa katika pale nani hii kwenye ITV pale, kilikuja wakawa wanakiuliza maswali, wanakiuliza mbona ninyi mnatuwekea matozo mbona amekuwa mengi? Chenyewe kikatuambia eti kama hutaki kulipa tozo uhame nchi. Sasa leo kimekuja pale kwenye kamera eti ni kiwaziri mkuu. Waziri mkuu gani? Ni nani alikuchagua? Unachaguliwa na hicho kimwanamke hicho ambacho ni kiuaji, eti sisi tukutambue wewe. Sasa leo kinakuja eti na kasura kaupole, kimevaa suti pale, utafikiri ni kimutu cha maana, kumbe ni takataka kabisa. Sasa si tunakwambia wewe Mwigulu, wewe na Samuya, kesho tuko kwa rodi hapo saa 1, vijana tutoke na mabango yani kesho, na hakikisha kwenye bango lako umeandika kabisa kwamba Samia must go. Yani usiwe na bango hujaandika hilo neno.
Halafu lingine useme tunataka transitional government. Hakikisha yani kesho asubuhi mabango ndio yanaongea. Hata kama hutoimba wewe inua bango juu tu. Hatutaki tena kukaa yani dunia inatuangalia. Inatuangalia. Na sasa hivi wanahaha, wanatapatapa, wanaangalia namna wametutisha, mara mahelikopta yanapita juu, sijui vitu gani. Sisi tumeshasema sasa hivi kesho, yani ni mguu kwa mguu. Wale ambao wanataka waende pale katika UN wanaenda pale, wengine wale ambao wanasema wanaweza kunyoka wanyoke. Yani kesho wewe ukitoka tu kwa nyumba yako, nenda pale kwa barabara kuu, fata mwenzako aliyeshika bango. Anza kutembea, tunaenda tunatembea, tuwe wengi. Yani pale uchawi ni namba, na hicho ndo kitu wanaogopa CCM. Unaona? Sasa hivi tumesikia hubu UVCCM sijui bumeitwa na Abduli, sijui bumepewa hera, unataka buje tu bunyonywe bule. Nyinyi tunajua ni njaa inawasumbua. Hiyo njaa nini nyinyi, njaa hiyo itawaua. Na tunawaambia ninyi mkija mcheze kama kale kamchezo wale wafuasi wa Mbowe kipindi kile. Kile kimbowe chenyewe kilienda kikapewa mahera mabilioni, watu wakakishauri, bana wewe Mbowe, wewe bwana wewe, acha bwana, usishindane na Lissu bwana, Watanzania wanataka mabadiliko. Chenyewe kikajifanya chenyewe kinataka hela. Eti kikaenda Samuya akakipa mahera, kikaenda kikachukua wale wapiga kura, kikawa kinawaraza kwenye mahoteli, kwenye maroji, wametulia pale, kinawapiga mamisosi, wakara mamisosi we, wakanywa na mapombe. Halafu siku sasa ya kura wakalipiga, wakaligeuka Limboli na kuja kushangaa ameshinda Lissu. Lissu mwenyewe alikuwa hana hata hela, amekaa pale amechangiwa na yule Sativa, yuko pale ana mdomo tu. Uzuri wa Lissu alikuwa anajiamini, anajua Watanzania tunataka nini. Kona ninyi UVCCM, ninyi ambao mna njaa za ujinga ujinga, ninyi kesho mkienda chukueni hizo hela, mkija hayo mabango piga chini, ungananeni na sisi tukakomboe nchi, na ninyi wenyewe mtanufaika. Acheni kuwa na tamaa za ujinga ujinga. Watu tumeshakasirika sasa hivi, tumechanganyikiwa. Haiwezekani vijana watoto wadogo wanauawa, eti mnalinda kimuzee kama kile kiwasira. Kimuzee ambacho hata kikikaa bungeni kinakoroma, kinalala muda wote, hakina hata pointi, kinasubiri miaka miwili mitatu kikufe. Eti ninyi wa maaskari ndio mnakilinda hicho? Mnalinda Wasira? Mnalinda Lisamuya likisimama pale, ukiliangalia vizuri unaona kabisa ni libibi kizee, halina hata miaka 10 mbele, ndio mnalilinda. Mnalinda hilo Likikwete hilo ambalo linatuibia mapesa, halafu ukiliangalia utafikiri ni viwatu vya maana sana, kumbe vipo katika ni vijinga vya mwisho, viwatu vina roho mbaya, ni vibinafsi, vibinafsi kabisa. Wewe angalia vimeweka watoto wao tu, vitoto vya Kikwete ndio vimejaa pale juu kwenye uwaziri, vitoto vya Samia ndio vimewekana pale. Sasa wewe murarahoi mwenzangu, wewe usiyekuwa na mbele, usiyekuwa na connection kama mimi, kesho ni wakati wa kutoka. Yaani wewe kama unajijua baba yako ni mkulima, baba yako ni mfanyabiashara, ni mtu tu wa kawaida, umesoma kwenye shule za Kayumba kama mimi, wewe kesho ni kutoka na bango, andaa bango toka. Na sasa hivi wakina mama muwe wengi, msituachie vijana pekee. Tunatamani tuwe wengi wa mama na wazee. Juzi nilikuwa nimekaa sehemu moja, akatokea mzee mmoja, ni babu babu hivi, anasema yeye ataandamana. Mpaka mimi mwenyewe nikapata nguvu kabisa, nikasema mpaka mzee kama huyu anapata uchungu. Walikuwa wamezoea.